Nasoro Yanga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ama baadi.
Upo vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo vizuri, nimeamka salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na natumai tawi langu la Kongowe Mzinga mpaka saizi watu wote tupo salama.
Sawa Nasoro, taarifa jana kupitia kwenye ukurasa wa Young Africans ni kwamba mpaka hivi sasa klabu haijafanya mazungumzo na mchezaji yoyote ambaye atajiunga na Young Africans katika msimu ujao kuongeza nguvu, na bado mpaka hivi sasa hawajafanya mazungumzo na kocha yoyote wa kujiunga na Young Africans kwa sababu wana imani na Patrick Mabedi pamoja na Morin katika project ya Young Africans ambayo inaendelea. Na hawakuishia hapo, wamemaliza kwa kusema Young Africans imefanya mazungumzo na wachezaji tu ambao wanataka wasalie katika kikosi hicho ambao bado wapo ndani ya kikosi hicho. Kwa taarifa hii inaleta taswira gani kwenu nyie mashabiki na klabu yenu ya Young Africans?
Kwanza niwapongeze viongozi wa Yanga Afrika. Cha kwanza niwapongeze viongozi wa Yanga Afrika. Walichokifanya ni sahihi. Saa hizi sio muda kwenda kuongea na wachezaji wanaotaka kuja Yanga Afrika. Saa hizi ni muda sisi wa kutuliza akili. Tunachezaje mechi zetu tano zilizobaki tukachukua ubingwa. Kwa hiyo kama uongozi wameliona hilo, wapo sahihi na wapo sahihi kuongea na wachezaji ambao tunawahitaji wabaki ambao mikataba yao imeisha. Wapo sahihi kuongea nao mapema kusudi kubaki. Ila sasa hivi wana Yanga wote akili yetu sisi haipo kwenye usajili. Akili yetu sisi ipo tukaweke historia ndani ya ardhi ya Tanzania. Hajawahi kuchukua mtu kombe back to back mara tano mfululizo. Ndio akili zetu zimehamia. Usajili tutafanya baadaye baada ya kuchukua kombe. Uwanja sijui swala uwanja kujengwa sijui haujengwi baadaye baada ya ubingwa. Sasa hizi tuna focus ubingwa tu. Si ushaelewa? Afe kuku, afe njiwa, sawa, afe ng'ombe, afe mbuzi, afe mtu. Ubingwa kwanza.
Lakini hizi stori za Stephane Aziz Ki, Gili Mgisha, mbona kama Young Africans mnatuchanganya hivi?
Ukisikia story ya Aziz Ki, sijui Kamugisha, sawa, hayo ni tetesi. Si ushaelewa? Kama tetesi hazikatazwi mtu timu kuhusishwa na tetesi. Ila uongozi wa Yanga ushatoka umekuambia hawajafanya mazungumzo na mchezaji yoyote. Si ushaelewa? Wana focus na mechi iliyobaki. Na mashabiki sisi wote tuondoke na hizi zama, sijui Aziz Ki arudi, sijui Kamugisha, sijui uwanja bado, sijui nini. Sisi saa hizi tunahitaji kwanza ubingwa.
Lakini Nasoro, ulituambia mwenyewe kwamba Gilimugisha ni swala la muda.
Ya, nimekuambia ni tetesi, mimi sio kiongozi wa Yanga. Mimi nimekwambia Kamugisha, tusubiri atacheza Yanga. Sio uongozi wa Yanga. Na pili, inaweza ligi ikaisha akachukuliwa kwa sababu tajiri wa Yanga na hela. Kwa hiyo linawezekana Kamugisha kuja Yanga. Ila kwa sasa hivi shehe wangu, tulikuwa tunaongea mimi na wewe, ligi imesimama. Sasa hivi tunavyoongea ligi inaenda kufanyaje? Kuchezwa. Sisi tunahitaji ubingwa kuliko chochote kile. Na iwe mvua iwe jua, labda kombe Simba waibe.
Lakini Nasoro, sasa hivi vilabu vingi vipo sokoni vikianza kuzungumza zungumza na wachezaji kabla hata ya dirisha kufunguliwa ili wapate ile quality, tunasema A class player. Kwa upande wa Young Africans kama paka sasa hivi haijaanza mazungumzo na mchezaji yoyote, je, itaenda kuchukua wachezaji toleo la tatu mpaka la nne?
Sio kuanza kuongea ndio uende kupata quality ya mchezaji. Nisikilize vizuri bwana. Unaweza ukaanza kuongea na usipate quality ya mchezaji. Quality ya mchezaji itapata pesa yako. Kwa sababu unaongea utakosa Yanga kwa vile sasa hivi hawafanyi mazungumzo na wachezaji, wanadili na kombe, unasema ataenda kupata chaguo la tatu kama huna hela. Kwa sababu mara nyingi usitegemee kwenda kupata mchezaji huru. Wachezaji wengi wanakuwa huru maana yake ni class D. Kama unataka class A, B, lazima uende ukavunje mkataba. Hii tusidanganyane. Hii ujue tukae tuambiane ukweli. Ukitaka class A na class B lazima uende ukavunje mkataba. Mchezaji huyu uweze ukamkuta hapo free.
Hakuna timu yoyote mchezaji mwenye quality A ikamwacha free, hakuna duniani. Si ushanielewa mpaka hapo? Na pili, sisi tukishachukua kombe hili, tukishachukua mara tano mfululizo, uongozi wa Yanga inabidi waende kutuchukulia quality A na quality B. Kwa sababu kwa Tanzania tutakuwa tushamaliza kila kitu. Hakuna kitu kingine tena cha Tanzania tukikifanya kitakuwa kitu cha ajabu. Si ushaelewa? Kwa hiyo viongozi wa Yanga, na ndio maana nawaomba waendelee kutulia. Sisi tunataka grade 1 na grade B, kwa sababu mwakani hauwezi kutuambia sisi tunataka ligi. Ligi kutaka ukaangalia ligi Yanga ndio imechukua mara nyingi. CRDB Yanga mara mwisho kufungwa sawa 2021, mpaka leo hajafungwa. Kwa hiyo utatuambia nini? Sisi tunataka ukachukue grade 1 na grade B. Tunataka tuione fainali ya klabu bingwa, sio shirikisho. Sio ushanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Na ndio maana nimewambia viongozi wakae watulie, tumalize ligi wakatuchukulie grade 1 na grade B.
Lakini licha ya kuyasema hayo, mitandaoni bado taarifa za Fadlu Rahmani Davids zinazidi kutembea.
Ili kwanza nikuweke sawa na ukae timamu. Mnampromo mwalimu ambaye Yanga hawana mpango naye. Yaani nyinyi kila siku mkikaa mnampodi Fadlu Fadlu. She wangu Fadlu hawezi kuja kuchezesha Yanga. Hii weka na kaa nayo. Sababu tunaona waandishi wa habari wengi sana Tanzania. Kila unamuona Fadlu Fadlu. Fadlu hawezi kuja kuchezesha Yanga. Bora abaki Molin kuliko Fadlu. Sisi Yanga tunahitaji kocha grade 1. Tunataka Fadlu maana sisi tunataka tena kuchukua ligi. Sasa kama Fadlu si bora tukamrudishe Gamondi. Kama Fadlu si bora tukamrudishe Nabi. Kama Fadlu si bora tukachukua nani Hamdi. Nini Fadlu?
Nasoro, unawatazama wapi Young Africans kwenye mbio za ubingwa mechi tano zilizosalia?
Kwa ukienda kinamba Yanga bingwa. Ukienda kinamba Yanga bingwa. Ila kwa vile ligi ya Tanzania ina mambo mengi.
Yanga bingwa kabla hajamaliza michezo?
Nimekwambiaje, ukienda kinamba ujue unazungumzia namba. Yanga bingwa. Ila kwa ligi ya Tanzania kwa marefa wanavyochezesha, kama wana Yanga hatujapambana ubingwa tunaenda kuutema.
Ushaanza kuwa muoga Nasoro.
Sio muoga, inabidi tuambiane ukweli. Angalia mechi zinavyochezeshwa. Ndio, na kama wana Yanga tujaenda kupambana, kama wana Yanga tutalala, hizi mechi tano zitakuwa za moto kwetu. Lazima tukapambane. She wangu, tupambane nguo kuchanika. Tunautaka ubingwa. Tukifanya masiala ubingwa tuwezi kupata wana Yanga.
Hayo mapambano unayozungumzia ni ya aina gani?
Yanga kama angekuwa anashindana na timu zipo ndani ya ligi, bingwa tayari. Yanga angekuwa anashindana na timu zipo ndani ya ligi, Yanga bingwa tayari. Yanga anashindana na wengine hawapo kwenye ligi.
Kivipi?
Ikifika wakati tutawataja. Huku tunakoendea, mipango ikizidi, tutaweka wazi kila kitu. Si hatuogopi kukamatwa. Ndio maana nakwambia Yanga kama watashindana na timu zilikuwa kwenye ligi, Yanga tayari bingwa. Wewe unaona timu zinabebwa. Matokeo yake mpaka leo masaa 72 yamepotea. Adhabu hakuna tena. Au unaona masaa 72 wapo tena?
Ligi si imesimama?
Sio kusimama, ligi ilivyosimama watu hawajafanya makosa.
Kabla haijasimama.
Ila kabla haijasimama kuna watu wamefanya makosa, ila wamefanya watu wao, wamefanya watoto wao, ndio maana masaa 72 yamepotea. Ila wangekuwa wamefanya Yanga masaa 72 sasa ushasikia watu washahukumiwa. Mechi ya Simba na Dodoma. Kabla ya mechi ya Simba na Dodoma, mechi ya Simba na Mashujaa. Mpaka leo hatujajua masaa 72 bado au tayari. Mkwabi kaenda kummwagia maji mfanyakazi wa serikali. Baada ya kumaliza kumwagia maji kichwani kampiga na chupa. Mpaka leo masaa 72 umeona? Mpaka leo umesikia kahukumiwa? Kimya kimya. Tunaondoka hapo mechi ya Dodoma Jiji na Simba.
Sawa. Mtoto kaenda kuchukua Blue Boys, kaingia uwanjani kwa golikipa, kaenda kuchukua taulo, mechi inachezwa. Blue Boys mechi inachezwa, kaingia uwanjani kwenda kuchukua taulo, mechi inachezwa. Mwamuzi yupo, malazimeni wapo, makamisa wapo. Yule mtoto hata kadi hajapigwa. Mtoto kachukua taulo kapeleka kwenye benchi la ufundi la Simba.
Ilitolewa nje ile lakini.
Lilianza kwenda benchi la ufundi la Simba. Ikakaa kama dakika 5, mtoto akatoka akarudisha tena golini. Kaiangalia ile mechi. Golini golikipa akakataa, taulo likatolewa nje. Refa yupo wapi? Washika bendera wapo wapi? Mechi kuisha, kuthibitisha yule mtoto katumwa na Simba. Mashabiki wa Simba walimchangia hela. Haya, hajapigwa kadi yule mtoto, hajahukumiwa. Masaa 72 wako wapi? Mpaka leo. Au Blue Boys hafanyi makosa? Au Blue Boys anaruhusiwa mechi ikicheza ingie uwanjani? Ndio maana nikakwambia masaa 72 wamepotea. Yaani zile za adhabu zile za masaa 72 zimepotea baada watoto wao kufanya makosa. Sasa huu mpira utakuwa hauna haki ndani ya ardhi ya Tanzania. Kama huyu mwingine atahukumiwa kimya kimya, huyu mwingine atahukumiwa kwa kutangazwa. Mpaka leo hatujui kama Mkwabi kahukumiwa nini. Mpaka leo Mkwabi hatujui kahukumiwa nini. Mkwabi kaenda kumpiga chupa ya maji mfanyakazi wa serikali mechi ya Simba na Mashujaa. Kamwagia maji kichwani, cha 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 cha. Hakuna hukumu iliyotoka. Osolistoni Water Alson alisukumizana na Chama, wamesukumizana hapo akaombana samani, alipigwa adhabu.
Walter Harrison.
Hii mfanyakazi wa serikali, shirikisho liko wapi? Kwa hiyo maana yake linaonyesha kabisa shirikisho letu lina mahaba na timu fulani. Na ndio maana nikakwambiaje, Yanga kama angekuwa anashindana na timu za kwenye ligi, Yanga tayari bingwa. Ila shirikisho lenyewe hawataki Yanga iwe bingwa. Bodi ya ligi hawataki Yanga iwe bingwa. Masaa 72 hawataki Yanga iwe bingwa, ila wanashindwa.
Kwa nini Yanga? Kwa nini Yanga?
Sasa sio wanaona Yanga kila siku wanachukua Yanga tu. Wanaona ligi haina mvuto. Yaani wanaona ligi haina mvuto, na ndio maana watu hawahukumiwi. Hii nenda kapandishe, kama hujapandisha usije kunioji.
Kwa nini umekuwa na tafsiri hiyo Nassoro? Angalikuwa hata upande wa pili nao wana malalamiko.
Vitendo vinaonesha. Waambie Simba Yanga nani hajahukumiwa adhabu. Kawaulize wana Simba kwa Yanga nani kafanya makosa hajahukumiwa adhabu. Simba mimi nishakutajia watu wawili hao. Na ndio hapo masaa 72 alipopotea. Siku zote walikuwa wanatoka haraka wanatoa majibu, wanatoka haraka wanatoa majibu. Ila tokea makosa ya mawili, masaa 72 wamepotea. Sasa sijui mpaka leo bado masaa 72, maskini ya Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani mzito. Huu mtihani mzito mkubwa wa aibu na fedhea. Hilo ndo ligi yetu. Ila sisi tunawaambia, huyu anataka kumpa kombe, labda aje kuiba.
Aje kuiba wapi?
Labda aje kuiba kwenye store. Ila tukienda kwenye pitch hawezi. Sisi ligi inarudi, watu wanaenda kuona burudani. Mtoto mdogo anaenda kumuonesha mzee mpira unachezwaje.
Mtoto mdogo?
Anaenda kumuonesha mzee mpira unachezwaje.
Una maana gani?
Sasa Chama si mzee, si babu yule. Allan Okello si mtoto mdogo yule. Sasa mtu kaanza ligi, mtu kaja katikati anakuja kukupita kila kitu. Sasa babu ule umri, kuna mchezaji wa wachambuzi, kuna mchezaji wa mpira. Ukitaka wachezaji wa wachambuzi utampata kama Chama. Ukitaka wachezaji wa mpira utamuona Allan Okello.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Mashujaa pale Lake Tanganyika. Julio akikiongoza kikosi cha Mashujaa.
Sisi tunajua tunaenda kucheza na tawi la Simba.
Imekuwa hivyo.
Sisi tunajua tunaenda kucheza na tawi la Simba. Na mechi za kucheza na matawi ya Simba sisi tunajua. Ukisema Mashujaa utasema ni tawi la Simba. Kocha nani?
Julio.
Julio. Julio ana kadi ya nani? Sema kadi ya Simba, unaogopa nini? Julio ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo maana sisi tunaenda kucheza na tawi la Simba, akikoswa chuma tatu.
Ni rahisi.
Nakwambia akikoswa chuma tatu, sisi tuna quality ya wachezaji. Na muda huu mechi ya kupoteza Yanga zishaisha. Wachezaji wa Yanga wanajua kucheza kibingwa. Haya maneno yaweke. Wachezaji wa Yanga wanajua kucheza kibingwa. She wangu, nenda kaulize, nenda kafanya utafiti wako. Ukipata sahihi tofauti na mimi, mtatembea Dar es Salaam mzima uchi. Ligi hii tokea ianze mwaka huu mpaka sasa hivi tulipofika, Simba hajawahi kutoa mchezaji bora wa mwezi.
Shukrani Nassoro.
Asante.